Tuende katika kitabu cha Daniel. Fundi wetu anaendelea kutengeneza huku, wewe usijali, tuendelee sisi, sababu ya masaa inatusonga kiasi. Katika kitabu cha Daniel, yule amepata anisomee, apewe mic. I think ameipata. Okay, tusomee.
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, akasimame wima, maana nimetumwa kwako sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Hivyo imeisha. Unajua sina habari. Leo ndio ulikuwa natusomea. Haleluya. Nataka kuongea juu ya maombi. Maombi ni njia gani? Njia ya kuongea na Mungu. Ni njia ya kuongea na Mungu. Aidha katika hali ya kuongea vile tunaongea na mdomo au sauti, au katika dhabihu sacrifice vile tunatoa sadaka, au katika hali ya kumwimbia. Hizo ni njia za kuongea na Mungu wako. Na Mungu huwa tayari kuongeleshwa na watu wake, sababu yeye ako pale sababu ya watu wake. Aliumba mwanadamu ili awe wanaongea. Ukiangalia katika kitabu cha Genesis chapter 3, wakati ule Mungu aliumba Adamu na Hawa, alikuwa anaenda kutembea, wanaongea pamoja. Alikuwa anaenda face to face, wanaketi au wanasimama wanaongea pamoja. Na kutoka pale wakati ule waliweza kuasi, wakala ile matunda au akavunja sheria. Baada ya kuvunja sheria ndio Mungu yeye alitoka akaenda, hakuwatembelea tena, akaondoka akaenda mbinguni na kakaa kule. Na walikaa miaka nyingi sana bila kuongea kulingana na Biblia. Hakuna mahali inasemekana waliongea na Mungu tena baada ya kuchibuliwa na wakaambiwa waondoke waende. Wakaondoka wakaenda, Mungu akaondoka akaenda na hakurudi hapo tena. So katika Biblia hakuna vile tunasikia walikuwa wanaongea mpaka wakati ule ilijitokesha wakati wa watoto wao chapter 4 wakaondoka wakaenda kutoa sadaka ili waweze kuongea na Mungu wao katika njia ya sadaka. Na kutoka pale mmoja wa mtoto wa Adamu ule alikuwa firstborn akaasi, yeye akawa ya kwamba ataongea na Mungu kulingana na vile alikuwa anafikiria. Alienda akaongea mazungumzo mabaya sana na Mungu, akaenda akamtafutia vitu vibaya, akarudi kutoka pale Mungu akakasirika na yeye vibaya sana, mpaka akamwongelesha akamwambia, Kaini, kwa nini wewe ungetenda mema? Kwa maana mimi naangalia hivi naona dhambi inatungojea. Kaini hakujali, aliendelea tu na dhambi zake katika akili zake na moyo wake. Na kutoka pale Habili naye akaenda akaongea vizuri sana mbele yake Mungu, akatoa sadaka yake iliyo nzuri sana, na kutoka pale Mungu akaweza kubariki Habili pamoja na sadaka yake. Haleluya. And then from there kuua au mauaji ikaanza sababu ya wivu. Hapo ndio Mungu aliweza kutengana na mwanadamu. Na ndiposa ikafikia mahali Mungu akawa anatuma manabii, wale manabii kutoka Nabii Nuhu, Akawa anaongea na watu, anawaambia hivi, akawaambia, akaomba Nuhu, akawaambia kwamba ulimwengu inakuja kuishi kumalizika na Mungu anaweza amekasirika sana sababu ya dhambi. Nyinyi sababu mnafanya kulingana na vile mnataka. Nuhu hakusikizwa na mtu yoyote, naye Mungu wakati ule aliona hakuna mtu anamsikiza, akamwambia hivi, fanya hivi, hawa watu nitaondoa wote. Ndiye alifanya hivyo. Mvua ikaja ikaua wote, akaokoa watu wanane ulimwengu wote. Haleluya. I think hiyo mvua ndiyo ilileta hata milima nyingine na valleys nyingi nzito sana. Hapa ndio tunaone na Yesu anaongea katika kitabu cha Mathayo chapter 6 7. Anasema hivi, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke. Watu wakati ule wanaenda hali katika hali ya sala, au wakati ule watu wanaenda kuomba, au wakati ule watu wanaenda kutoa sadaka, huwa wana exaggerate. That exaggerations inaleta shida katika maisha katikati yetu na Mungu wetu. Mungu anataka uwe wewe, be yourself. Hallelujah. Be yourself, uwe wewe. Wakati unakuja kanisani, be yourself, uwe wewe. Maneno ya kuexaggerate vitu vingine Mungu hapendi. Na usi exaggerate, hao walikuwa na exaggerate. Nanyi mkiwa katika usali msipayuke payuke. Yaani wanaongea tu. Kama na watu kama watu wa mataifa. Watu wa mataifa, watu wa exaggerate. Kama ni kuimba mtu unakuta ana exaggerate vibaya sana. Unajua kwamba ile wimbo inakataa kuingia. Kama ni kuongea, mtu unakuta anabadilisha sauti yake, ana exaggerate in a way that kama ni kuomba, hata kuhubiri, unasikia mtu anabadilisha sauti yake, badala uwe wewe. Mungu anataka all the time wakati ule tunaenda kuomba au wakati ule tunaenda kutoa sadaka zetu, katika njia ya kuongea naye tunakuwa sisi. Be yourself. Hallelujah. Hallelujah. Hivyo ndio Mungu anataka. Si wakati ule unaomba unabadilisha sauti. Bwana, ninakuomba unitendee miujiza. Sababu sasa hii Mungu hana hiyo. Wewe hiyo maombi ni yako. Hallelujah. Ha Bwana, nakuomba na kutukuza na kuabudu. Bwana mwenye nguvu. Hiyo yote ni yako hiyo. Mungu anataka uwe be yourself. Uwe wewe. Sauti yako na wewe na akili yako. Na katika hali ya maombi lazima tu prepare, you have to prepare yourself that unaenda kuongea na Mungu. Yeye ni mfalme wa falme. Kama watu kwenda kuona president wa nchi, kuona chief, kwenda kwa police station unajiprepare, kwenda kuona baba yako unajiprepare, kwenda kuongea na mtu mkubwa unajiprepare. The same tunahitaji kuprepare wakati ule tunaenda mbele zake Mungu. Maandiko nasema ya kwamba tusiwe kama watu wa mataifa. Tunahitaji tujitenganishe na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni wa kupayuka payuka. He can do, I can say anything. She can say anything. Yeye ajali. Tusiwe watu wa kupayuka payuka hata kanisani. Naweza kuona mtu amesimama ameongea anything. Usiwe mtu kama huyo, wewe ni mtu wa mataifa. Unakuta mtu anatuhusiana, mtu anaweza kuongea anything. Saa hii kungekuwa na mtu wa siasa hapo, ungesikia vile wanaongea, wana challenge each other. Katika nyumba ya Mungu hatuhitaji kamwe akuchallenge mtu yeyote. Now, katika hali ya kuomba, kila mmoja anaomba na kila mmoja anapeleka sadaka zake. Haleluya. Amen. Kanisa la Bwana, nilikwambia wakati ule unaniambia amen, wakati ule unaniambia nakwambia haleluya, unaniambia haleluya, unanibariki. Hiyo ndio pekee nataka kwako. Imagine mimi ndio naongea maneno mengi, wewe nakwambia tu just ongea neno moja, na neno moja unashindwa. Wajua ni kwa nini? Siku ya leo tunaongea maneno ya maombi. Watu wengi sana hawaombi. Watu wanakuwa wanashughulika na mambo yao sana, unashindwa kuomba. Wengine wanachoka, wanashindwa kuomba. Na maombi, kama tutaachana na Mungu, hapo ndio mwanzo wa mashinda. Nilisikia ugonjwa ukoma sasa imerudi mpaka ulimwengu. Tanzania imekula Tanzania, hata hapa Kenya ukoma nimesikia imetajwa hapa na pale, imerudi. Kwa nini imerudi? Imerudi sababu ya watu wameghairi Mungu wao. Umaskini imeingia katika njia ya ajabu sana.
Ndio niliambia watu wengine, watu wa Mount Kenya tunahitaji kutubu sana, kuomba na kutubu. Mungu alitukumbuka akatupatia Thika, Nairobi. Hakuna ile town mtu wa Mount Kenya hayuko. Manyumba ni zetu, matatu ni zetu, malawyers, everything, stations, some were the best banks. Tumesahau Mungu. Tumeanza kusema ya kwamba turudie ule Mungu wa zamani, ule tulikuwa tunaomba zamani. Mungu wako anajua anything. Mungu wako ana maono ya anything. Ni kuona tu waliona. Waliona barabara ikiwa nyoka. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Mwondo wake firo. Na hata huko kwetu kuna ule baba ya Ngaine aliota ndoto kubwa sana, akaona barabara, akaona nyoka kubwa sana haina mwisho. Waembu, kuna Mwembu nasikia, unajua aliota ndoto Demekas katika historia. Waembu hakuona ndoto. Walisimamiwa na Embu hakuwa anajulikana. Embu alijulikana juzi. Nika ile kaya ndogo sana akakuwa kanajulikana. Kalikuwa na Kirinyaga iko inajulikana. Haleluya. Yeye iko inajulikana. Imejulikana juzi na wameinuka sana. Amen. Sasa akaja mwingine Bwana Yesu, tukatangaziwa mwingine ule aliona badala kuona barabara ikiwa nyoka, akaona barabara, akaona simu, akaona nguo umevaa, akaona kile kingine. Haleluya. Amen. Katika mambo ya maombi kuna Mungu anajibu na njia tatu. Three ways of answering the prayers or a prayer. Number one, anasema yes, nimesikia. Ukiangalia, hebu tuwekee Genesis chapter 4 verse 4, tuone maneno ya mtu anaitwa Abel. Chapter 4 verse 4. Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wa no sorry. Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatabakari Habili na sadaka yake. Haleluya. Ya Habili ikakubalika. Wakati ule alienda kuomba, maombi yake ilienda mbele zake Mungu pamoja na sadaka zake, ikakubalika mbele zake Mungu, ikakubalika. Kwa hivyo Mungu anakubali, Mungu anatujibu na njia moja, yes. Or anakuambia wait. Maneno ya mtu anaitwa nani? Daniel chapter 10 11, hiyo tumesoma. Haleluya. Daniel baada ya kuomba alikaa siku moja moja 21 bila maombi kurudi, akachanganyikiwa kiasi. Na leo ndio nataka tuongee hapo juu ya maombi kuchelewa. Kwa hivyo ikachelewa. Ya Habili alienda akatoa sadaka pale pale ikakubalika, na akajua kile Mungu anataka. Haleluya. Wakati ule unakuja hapa, unajuaga kile Mungu anataka kweli? Maombi yako iwe inasikika, au unakujaga kanisani tu just unakuja kukasirika, unakuja tu kukwasika, unakuja tu kuona watu, unakuja tu kwa vitu tofauti tofauti. Hii ni madhabahu, hapa ndio tunaleta mashinda yetu. Waganga wanapeleka dhabihu zao kwa madhabahu yao, wanatengeneza madhabahu yao mahali wanaenda wanalala, mahali na wale wanachoma, unajua pale bwana, usivumilie jua, tafuta mahali pengine, si lazima ujikase. Halo, naona kuna jua imewaka pale Wameru pale wanachomeka. Ukiona usitulie, tafuta mahali pengine, nyumba ni kubwa hii. Usikubali kusweti wengine wakisikia baridi. Haleluya. Hapa hakuna jela. Tumekuja kwa madhabahu ya Baba aliye juu mbinguni. Amen. Na kama msikii joto, tulieni, haina shida. Ni vile nimeona mko na koti, umefunga kichwa, umevaa viatu, nikawahurumia, ndio nikasema ai. Na wakikunyima kiti kuja hapa. Kuna kiti iko hapa. Ukinyimwa kiti Au kama uko comfortable you are very okay. Bwana kubariki sana. Nijua nimeona imewaka. Tulia tu, haina shida. Tulia, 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 tulia. Hallelujah. Number 3. Mungu anajibu na njia ya kusema no. Sitakupatia, sitajibu maombi yako. Hakuna kitu nitakupatia. Nenda panda, I mean, enda 5 hapo. Number 5, the same chapter. Bali Kaini hakumtabakari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakujamana. Haleluya. Mungu wakati mwingine anasemanga no. Unaweza kutoa sadaka Mungu aseme no, sitaki. Sababu Mungu ndiye anadetect mioyo ya wanadamu. Anasoma roho ya wana. Mungu anaangalia nini? Anaangalia kama ulikuwa umejipanga, anaangalia kama wewe ulikuwa umeomba, na kama kweli ile kitu unampelekea ni kitu ya maana. Unajua tunakujaga kutoa, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe. Unaenda unarusha, unaondoka, unaenda. Wengine wanajipatia laana kama ile ilipatikana in the New Testament kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Anania. That is Matendo ya Mitume chapter 5, aliweza kupata laana. Watu wengi sana wanapata laana. Sadaka ya chapter 5 ya Matendo ya Mitume, hiyo sadaka ilikataliwa na ikaleta kifo. Ya Kaini alisikia wivu akaua ndugu yake. Hii na iliua mwenye kutoa, ili itimie mahali neno linasema ya kwamba pande Galatians, kila upandacho ndio utavuna. Alipanda mbegu ya kifo na ikazaa kifo. So ndio tunaambia kwamba tusiwe watu wa kupayuka payuka. Usiwe mtu wa kupiga kelele wakati ule unatoa sadaka, wakati ule unatoa your sacrifice. Uwa na moyo mkamilifu, moyo unataka, moyo unaelewa, moyo unajua ni nani unaenda kuface. Haleluya. Wakati mmoja nilikuwa kwa kwaya ile, ilikuwa miaka 19, sijui ilikuwa 19 ngapi. Tulienda kuimbia, nilikuwa kijana mdogo, lakini sababu Mungu alikuwa amenibariki na kuimba, nilienda kuimba na watu wazee sana. I think ilikuwa class 4. Na tulienda kuimbia Kenyatta. Do you know tulifanya practice for 6 months. Kwanza tulitoka hapa tukaenda kwa county. Tukashindana counties. Katika county au district, tuseme district, tukakutana watu wa Embu, watu wa wapi, Eastern Province wote, ndio siku ya leo inaitwa county province. Tulikutana huko kwa mchezo wa kuimba. Kwa yetu ikawa number 1. Wakati ule tulichaguliwa, ikasemekana sisi ndio tutaenda kuimbia Kenyatta Gatundu. Tulifanya practice for 6 good months. Every afternoon. Mpaka siku ile tulifunga shule, tulikuwa tunaenda afternoon mpaka miezi 6. Tulikuwa tunapewa askari kutoka Kiganjo, wale wana train kwaya huko Mbani na Waterview, ndio walikuwa na train marching na nini na nini, lazima tungefanya everything. Na tulitrainiwa miezi 6. Na wakati ule tuliondoka tukaenda mpaka Gatundu kuimbia Kenyatta, tulienda huko tulimuimbia, na alitoka alisimama mpaka I wish naweza kupata njia nione Kenyatta Uhuru, nimwambie aende aweke hiyo kasidi nikuletee uone nikiimba nikiwa mtoto mdogo. Hallelujah. Tulichukuliwa na video kama kilikuwa kikubwa, kilikuwa kinashikwa hivi, kilikuwa kinawekwa kwa mbega, si kama hizi nawekwa kanashikwa na mkono moja. Hallelujah. Na tuliweza kupata success kubwa sana, mpaka nchina majina yetu kabadilishwa shuleni, tukaitwa vijana wa Gatundu. Kwa hivyo Mungu anajibu na hiyo njia. Nataka tuangalie katika kitabu cha Daniel 10 tuone vile Danieli aliomba. Maandiko yanasema akaniambia yeye Danieli, mtu apendaye sana, upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame wima, maana nimetumwa kwako sasa Na aliponiambia sasa neno hili, nilisimama nikitetemeka. Haleluya. Angalia hiyo kunyenyekea. Baada ya kuomba sana, maandiko inasema ya kwamba Mungu akatuma malaika wake Rafael. Rafaeli ni malaika yule hupeleka messages. Na sijui ni lini hapa kanisani hapa tutasema tutatembelewa na malaika. Au asipokuja kanisani utembelewe na malaika. Badala ya kutembelewa na malaika wa Mungu, mara nyingi Wakristo wanatembelewa na mashetani. Unasikia masaitani walikuwa wananinyonga, masaitani walikuwa wanalala na mimi, walikuwa wananikondolea macho. Those are the songs wa Christians wanaye. Sababu gani? Hawataki kusimama katika njia ya utakatifu. Kuna vile Mungu anataka tukae. Unakuta mtu kuna ile maneno anatembelewa usiku, wengine wanatembelewa mchana. Mungu anataka atutembelee na malaika kutoka in Jesus name. Wengine wale wanatembelewa ni watu wabaya. Mtu anakuja tu anakupigia simu ndio akose roho yako. Wengine wanatembelewa na kuna watu hawaishi maisha yao, wanaishi maisha ya watu wengine. Hata watu wengi walioana lakini hawaishi kwa maneno yao, wanaishi kwa maneno ya watu wengine. Wewe kazi yako ni kusikiza maneno kule, unaenda unafanya kile unaona, sasa hiyo ndio inakufurahisha. Lakini maandiko yanatuambia kwamba kutoka leo tuangalie Mungu wetu aliye juu mbinguni atutende mema na tukumbuke, sababu Mungu anaweza. Amen. Ninakuambia siku ya leo tutembelewe na malaika kama Danieli. Baada ya maombi tutembelewe na malaika. Haleluya. Tuache kuwa tunatembelewa na mapepo. Usiku tunatembelewa na mapepo, wengine hapa wanatembelewa hata majini. Why? Unaenda kuinteract na watu wa majini. Unaenda kuinteract na watu. Haleluya. Kama mchana mwingine tulikuwa naye hapa jana juzi. Ameteseka sana. Alienda wakapatana na kijana wakalala. Na hiyo kitu imemletea shida kubwa sana. Hey, alikuwa anaona ni rafiki, walikuwa wameishi wakiwa marafiki. Na hakuwa anajua hiyo kijana ni wa Freemasons. Kutoka pale hiyo kijana, huyo mchana ametoroka nyumbani, hata hajulikani mahali aliko. Baada ya masiku tukawa tunaomba tunaomba, ndio baba yake alikuja hapa akaniambia kwamba vile hiyo kijana amewatesa. Kijana namuuliza ni nini iliendelea, akaniambia walimwekana hiyo mchana for 6 miezi 5 bila kujua ni wa Illuminati au Freemason. Na mwishowe sasa anamsumbua, akienda anasomea hapa KU, akienda shule anakuta ule kijana mbele yake, ule mchana mbele yake, anatoroka. Akienda tena, akienda kama ni mbao, anakuta kijana anaoga. Hebu niambie hiyo mchana anaoga. I mean kijana anaoga. Huyu alikuja hapa ni baba ya kijana. Haleluya. Huyo mchana kijana akienda kuoga anakuta huyo mchana. Akienda kulala, saa kijana alizoea. Haleluya. Hebu imagine mtu mmeachana naye, amekwambia wacha aende arudi kwao Nyahururu, ameenda, unampigia ako Nyahururu na mko naye. Ukipanda gari mnapanda pamoja naye, ukimpigia ako Nyahururu. Mkiongea physically ako Nyahururu lakini mko naye. Akajaribu kwenda kanisani, akaambiwa ukikanyaga kanisani nitakuua. Kijana mpaka chakula inakuwa shida. Akipewa chakula anapokonywa na ile roho ya jini. Amehangaika, ameteseka. Baba yake wamekonda, wameteseka. Tuongelesheni watoto wetu tujue wale wanatembea nao from today Jesus name. Hallelujah. Tujue wanatembea namna gani, na sio wao pekee, hata sisi tujue wanatembea na nani. That connection imeleta shida kubwa sana ya uhusiano. Waleo kijana ni kama mwenda wa simu na anaenda shuleni, akienda akiandika noti zake na laptop, yo mchana anakuja anaondoa. So kijana ameteseka, ana kikao, akijaribu kwenda kanisani anarudishwa, amehama akatoroka, hata kusoma asomi. Haleluya! Lakini nashukuru Mungu sababu Mungu amtenda mema.
Jina la Bwana liinuliwe. So nataka kukuambia nini siku ya leo? Danieli, malaika akaja akamwambia ametumwa na Mungu, na wakati ule aliongea naye Danieli akasimama wima ndiye asikize ujumbe. Tuendelee. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwamba tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako wa ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya. Akamwambia wakati ule tu ulianza kufikiria maneno ya kuomba, ni pale pale tu Yesu aliongea akasema ya kwamba kabla tujaomba Mungu anajua kile tunahitaji. In the book of Matthew chapter 6 9, I mean 8. Kabla tujaomba Mungu anajua. So mnaye mtu anaitwa Danieli, malaika Gabriel, I mean Raphael, I mean Gabriel akaja akamwambia, siku ile tu ulisema unaenda kuomba, ndio wakati ule Mungu alitayarisha maombi na akayasikia kabla hajaongea. Mungu sikia maombi yetu kabla hatujaomba. Lakini ni mambo gani inaweza kuzuia maombi yetu? Number 1 ni dhambi. Isaiah 59 verse 1. Hebu tuwekee. Dhambi ni moja inaweza kufanya maombi yetu katae kufika, na wakati tunakataa kufika tunakaa tukilaumiana. Kwa hivyo kuna vitu vitatu nitakwambia uandike. Kuna dhambi, that is sin, kuna ignorance, kupuuza, na lack of knowledge. Number 1, sin, that is dhambi. Number 2, ignorance, kupuuza. Na number 3, lack of knowledge. Lack of knowledge. Tukiangalia juu ya dhambi, ukiangalia vizuri katika kitabu cha Isaiah 59 inasema kwa sababu hiyo, no, verse 1, verse 1, verse 1 please. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata isiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kuyasikia. Haleluya. Sasa ni wakati ule tunaomba. Maybe unaomba sababu ya challenge fulani uko nayo, lakini unaenda unakasirika. My friend, hiyo maombi ni yako. My friend, wakati ule unaomba, unasema unafikiria Mungu atasikia maombi yako, na wewe mwenyewe unatusiana, hiyo ni kazi bure. Maandiko inasema ya kwamba tazama mkono wa Bwana haujapunguka. Mkono wa Bwana haujapunguka ili utuokoe, hata isiweze kutuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Tuendelee. Lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu. Dhambi ndio zimetutenganisha. Dhambi, sins. Dhambi ndio zinafanya tutengane na Mungu. Na Wakristo wengi sana hawajali dhambi siku hizi. Wanatenda dhambi kama chakula. Wanakula dhambi kama chakula. Wanaongea maneno ya dhambi. Unaudhi moyo wa Mungu, naye Mungu anajitenga na wewe. Unaongea uongo. Tunakaa kama Kaini. Tunakaa kama watu hawamjui Mungu. Kazini kule tunaongelesha watu vibaya. Kule tunaongelesha vitu watu vile tunataka because we have money. Siku ya leo tujua kwamba dhambi zetu ndio zinatutenganisha na Mungu. Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiouone hata hataki kusikia. Haleluya. Hebu angalia juu niambie kama unaona jua. Unaona jua? Eh? Ni wangapi wanaona jua wainue mikono? Angalia nje. Ni wangapi wanaona jua? Sasa inakaa hivyo. Dhambi zetu zinaweka cloud juu. Inaweka kama ile mist. Mungu anakataa kutuona. Ukiangalia Genesis chapter 3, usiweke hiyo.
Genesis chapter 3, wakati ule Mungu alienda kutembelea Adamu na Hawa, aliwaita akawauliza mko wapi? Uso wa Mungu ulikuwa umefichwa ni dhambi za Adamu na Hawa, sababu walikuwa wametenda dhambi, wakaachana, wakavunja sheria. Mchana wa leo tujue dhambi zetu zinatengeneza cloud juu, hata kwamba Mungu hata maandiko inasema hata hataki kusikia. Yeye mwenyewe hataki kusikia maombi yetu. Yeye mwenyewe hataki kusikia maombi yako sababu ya dhambi. Tuachaneni na dhambi kutoka leo in Jesus name. Achana na dhambi in Jesus name. Hallelujah. Wacha dhambi iwe adui. Dhambi, hasira, vita, udanganyifu, uovu, kuvunja sheria, kwenda kukataa kuvunja mpaka siku ya Sabato unaiba mpaka siku. Wanadamu wamefika mahali ya kuiba masiku. Siku ya Sunday unaenda ati unajifanya vile unajua sana kuliko vile maandiko inasema. Siku ya Sabato unaenda kufanya kazi zako. My friend, ni kazi bure. Hata uombe wewe unasaidiwa vile ng'ombe inasaidiwa na mbuzi vile zinasaidiwa na kuku. Kuku inaombaga inasema, Bwana naomba unisuirie moyo. Na ndio I think jogoo inaamkaga asubuhi inasema, Mungu nakuomba moyo akija sikule watoto wetu. So kuna ile kikombe inamwagagwa asubuhi na malaika wa Mungu before saa 9. Watu wengi sana wanaishi hapo, lakini kuna zile blessings za Mungu direct. Haleluya, haleluya. Dhambi ndiyo inatenganisha sisi na dhambi na Mungu wetu. Hata hataki kusikia maombi yetu. Tuendelee. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu. We chunga sana. Jina la Bwana liinuliwe. We chunga sana, naweza kugoga. Mikono yetu imejaa unajisi, vidole imejaa unajisi. Sasa unacheza na nini? Na nani? Yaani ile mikono inaongea. Are we together? Haleluya. Umepewa vitu vya kuiba, vitu vya magendo, hatutaenda kutubu. Ni kazi bure my friend. Utainua hiyo mikono, Mungu hata hataki kuiona. Haya ni maneno. Unabeba mtu mpaka atokange ndani ya moyo wako. Unakuwa na hasira. Inaweza. Wewe kazi yako ni kelele tu unatafutanga. Hata kuna mtu mwingine niliona kwa YouTube. Anaambia bibi yake, sorry. Wewe leo hujaleta kelele. Mimi nataka kelele. Nataka unitusi. Nataka unitusi wewe. Nipigie kelele. Unatufanya napata stress. Jina la Bwana liinuliwe. Alizoea mpaka akapenda. Mpaka ana miss. Wewe ndio urahura we, ngutha. Ngutha. Atumia ni uma. Ngutha, ngutha. Oko guthoi. Na hakuna mahali utaenda. Haleluya. Utaenda pale polisi. Madam akuje, askari akuje madam. Na si wewe. Just an example. Madam, si mwelewane tu kandara saa mzee mko na watoto, mzee akifungwa, sasa itakuwa namna gani? Wewe sameaneni. Haleluya. Unamsamehe, kesi inaisha, naenda nyumbani. Ogotora weke muru. Mpaka siku ile utakufa. Na hiyo mzee kwanza atakuwa anakuambia, you know me. Unanijua mimi? Jina la Bwana liinuliwe. So kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi na unajisi kwa damu mpaka hata kuua. Na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo. Uongo. Hii wiki umeongea uongo mara ngapi? Wawainaina, ohenanete maita maigana this week. Chairperson, leo asubuhi umedanganya watu wangapi? Wakiara, umedanganya wangapi leo? Nimedanganya watu wangapi leo? Midomo yenye uongo. Hiyo muongo, Mungu asikiange maombi yake. Wacheni kujidanganya. Zile vitu tunapata ni ile vitu vya kawaida. Bila hata mwenye dhambi mlevi anapata. Kuamka ni kwa everybody. Wacha kushinda ati Mungu alinitendea haya mkisi. Haya. Hata nilikuwa nafikiria nilikuwa natembea tembea nione kama tumetembelewa na Mnigeria. Wewe ni Mnigeria kabisa. Na unapenda kofia. I wish ungekuwa Mkikuyu wewe tungekufunga kilemba.
Haleluya. Barikiwa sana. Yeye anaendaga kanisa, anapenda Mungu sana huyu mzee kijana. Na sasa tunataka tutengeneze maneno mazuri sana juu yake. Haleluya. Na kazi unaenda ile utapata, utakuwa unapata kazi ile enda sana. Saturday, nataka uame Saturday. Hata utakuja unakuja au utakuwa unaenda Saturday na unakuja Sunday. Hata afadhali unakuja afternoon. Saturday sipigangi Saturday. Mimi ni msomi wa Biblia. Saturday ndio the siku kamili. Sisi tumechanganyikiwa. Lakini kwa maana tumeokoka tunaenda tu mbinguni na tutafika. Mungu angalii. Mungu anaangalia maneno. Haleluya. Angalii siku. Haleluya. Midomo yenu ni wangapi wameongea uongo? Kunung'unika, uletewa chakula haina chumvi. Sana sana wamama wananung'unika. Mtu akichelewa kidogo ni shida. Upige simu na mtu ako mbali ni kelele. Upige simu na ina moto, ati amekataa kunishughulia, hata amenizimia simu. Kelele, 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 manunguniko imejaa. My friend, ikiwa mdomo yako wewe ni kazi yako ni typewriter, typewriting. Kelele, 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 manunguniko. Mungu atasikia maombi yako. Tuendelee. Hakuna angalia, hakuna anayestaki kwa haki. Hakuna mtu anastaki mwingine kwa haki. Ni maneno ya kuwekeleana. Wakristo unawekeleana usiku na mchana. Usijudge before you know the truth. Wacha kuongea maneno ile hujui. Ongea ile maneno unaelewa. Tuacheni kuwekeleana. Tuacheni kudharauliana. Haleluya. Na si kanisa pekee, mpaka kanisani, mpaka huko nje. Unadharau jirani just for nothing. Hata hakuna kitu amekufanyia. Ni kwa ajili tu amekuwa smart kama ule brother Mkisii. Hiyo kofia pekee wa mama najua mtalala leo wenye wivu. We my friend, hata wakikuuliza mahali umetengenezewa usiwaambie, wacha wakufe ni wivu. Jina la Bwana liinuliwe. Kiatu kama hii yangu haina kamba. Hii nilinunua London. Jina la Bwana liinuliwe. Unashinda hapa kunifunga nisiende London kuchukua hii. Naongo pie Jesus mighty name. Naenda. Hallelujah. Hallelujah. Skati na ya Gikomba unashinda kuuliza mtu amenunua wapi? Siwende Gikomba. Gikomba inakujanga nguo moja. Sasa ni mimi nimenunua hii trouser pekee. Huko rutako. Hii miwani hii imetoka ng'ambo ya undanda. Ushinde kumuuliza ametoa wapi? Mtoto yangu akitengeneza TV kama huyu jamaa. Huyu jamaa anatengeneza TV bwana. Kama TV yako hata ile ya mgongo inamleteanga shida. Hii ingine flat yeye ako tayari. Haleluya. Na ile inaitwa digital, eh? Are we together? Akitengeneza tu hivi, wivu ndio ile. Atenyago kuwa atakufa. Yo kijana anasema akufe. Haleluya. Mimi Baba nasema uinuliwe. Upendo wako ni mwingi. Uinuliwe Baba, uinuliwe Yesu. Unanipenda Mungu wangu. Uongo tuache kutoka leo. Haleluya. Utumainia ubatili. After chochote kile unafanya, hakuna kitu na ngei. There is nothing na ngei. Utasikia wivu. Haleluya. Jesus. Masi, uko na passport? Eh? Unaenda ng'ambo. Nimeona ndege mbele yako. Nimeona ndege. Na ukienda uende ushikane na wazungu, uinue JECH Workers Center. Kama utafanya hivyo, tutakurudisha hapa. Hata akina Sorona ngoja wapate kazi, wamalize kusoma. Kama wataleta wazungu hapa, watarudi huku. Watakuwa wanafanya kazi gani? Tunataka watu wanatuletea wazungu na wazungu wameokoka. Hatutaki majini. Haleluya. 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 Unena uongo upata mimba hai ya madhara. Mtu yule anafanyanga mtu mwingine mabaya, kwanza na kwamba amepata mimba ya mabaya. Ukaiwa huruma kama Kaini.
Aliona vile wanaenda kutoa sadaka na Abili, ile kitu ikaingia ndani, ikaendelea ikikua, ikanenepa, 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 mwisho ikasaa kuua. Unajua ni kwa nini kanisa watu wanashindwa kukaa kanisani? Sababu hawaombi na dhambi inakuwa nyingi, hakuna kusameana. Nasikia mtu jesa anasema mimi nilikwaswa. Ulikwaswa kwani? Ukikwaswa kwani kwa nini wewe unakwaswa na bwana yako mara ngapi? Wewe unakwaswa na bwana yako mara ngapi? Ushawahi kutoka? Kama juzi angalia vile mlipigana kelele kelele. Kwa nini hukutoroka? Kwenda huko. Wewe mzee, habari yako? Kazi yako ndio inaleta shida nini? Eh? Eh? Sorry? Unatambangana tu nazo. Ikienda ikija ikienda. Sasa utapata permanent. Ukipata ukienda ukifanya ikiisha, kwa nini usemangu urudi? Kwenu ni wapi? Kwa nini hujawahi kurudi Busia? Sema umechoka na Nairobi. Eh? Uko Nakuru, kwa nini hujawahi kutoka Nakuru urudi Busia? Si unang'ang'ana tu. Tung'ang'aneni kutoka leo Jesus name. Hallelujah. Tung'ang'aneni katika jina la Yesu na tutashinda. Kama wewe unakwaswa na mtu na unatoka kanisani, inamaanisha hata certificate una ya Christians, ya Christianity. Nduri muthomu, mundu muthomu atakikwaswa wa klasi atokange. Haleluya. Tichana ulichapwa na ticha mara ngapi? Kwa nini hujawahi kubadilisha shule? Haleluya. Unakaa pale pale. Uvumilivu ni kwa nini? Matunda ya Roho Mtakatifu moja ni uvumilivu. Haleluya. So unakuta ya kwamba inasaa mimba ya madhara, inasaa uovu. Tuendelee tumalize hapo. Nataka kuingia kwa hiyo nyingine. Tunaongea maneno ya maombi, kile kinasuria maombi. Dhambi, uugua mayai ya fira. Eh? Fira ni nini? Ni nyoka. Kuna watu wanatega mayai. Unaenda unatega mayai kwangu, unakuja unatega mayai kwangu. Unataka kwa mayai kwa yule mwingine, unataka mayai. Eh? Unakuja kwangu unataka tu mayai, kanisani unataka tu mayai. Na William hapo hapa tu amejikaza tu. Haleluya. William, nyinyi kama mmepiti, William ameitishiwa maombi, ameombewa akufe. Kuna wakati William alikuwa mgonjwa sana. Alikuwa anakuja kanisani akiwa mgonjwa. Tukaomba, tukajua mahali moto inatoka. Tukaomba. William wa leo angekuwa amekufa. Ikaonekana bado akufi. Mama yake akarushiwa nusu bleeding. Nakumbukanga au nisahau? Hiyo mama aligonjeka, nilikuwa nafikiria atakufa. Nikamwambia Jehova, ukinipokonya hiyo mama, Mungu na mimi nitapunguza kazi yako, sitafanya kazi vile nafanyanga. Mungu akaniambia ongeza nami ataishi. Ukiongeza nisalimie. Najua nakumbuka. Hata juzi nilikumbuka. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka kuambia nini? Haya ni mambo ile inafanya dhambi ile inafanya sisi tushindwe Mungu kukataa kusikia maombi yetu. Marafiki wanataka mayai ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu. Mtu anakuambia kitu unachoka, hiyo ni mayai. Mwisho inazaa, inakuwa nyoka, fira ile cobra. So watu wengi sana wanataka tu cobras. Mama Mmeru, ndio unaona hawa mama wanataka kuharibu mboma yako usiku na mchana. Wewe askari wa kamiti. Hawa mama leo hiyo kile wanasaa wanataka kutoka leo inakufa in Jesus name. Hakuna vile itapatikana kwako. Kwako ni amani itapatikana kutoka leo. In Jesus mighty name. Hallelujah. Kanisa ni amani itapatikana katika jina la Yesu.